Bwana, mambo vipi mtazamaji wa EPA TV, na leo siku hii au mida hii ya mchana nakuletea msanii mkubwa kutoka mkoa wa Kigoma ambaye anajulikana kama Deckreal, na siku ya leo tunakwenda kupiga naye story tupate kujua mawili matatu kutoka kwake kulingana na vitu ambavyo ameviposti hivi suni kwenye status zake ambazo anapenda kuziweka sana. Mimi niseme kwamba mimi ni M kwenye microphone na nyuma kamera ni G. Vipi hali kaka?
Safi, ni aje?
Safi. Poa.
Niko poa ndugu yangu.
Naona umependeza sana mwanangu.
Ah, nashukuru. Kawaida.
Kawaida.
Yeah.
Bwana, mimi niseme asante, lakini siku ya leo mimi natamani nifahamu kitu kimoja kulingana na status ambazo uliziposti kwenye status zako za WhatsApp. Ulidai kwamba nyimbo ambayo imetrend sana kwa sasa hivi ambayo ni Nyagoman, unadai kwamba sio yeye ambaye ameandika, kaandikiwa ile nyimbo. Una uhakika gani kama ile nyimbo yeye kaandikiwa?
Kwanza sidhani kama ni busara kuendelea kuongelea hizo issue. Naweza kuongelea huyo msanii kwa sababu mimi siwezi kukaa namuongelea mtu ambaye hajui anachofanya afanya kitu gani. Sipendagi kuongelea mtu ambaye hajui anachokifanya. So kumpa airtime mtu ambaye hajui anachokifanya ni kupoteza muda. Mimi hata sijawahi kuposti kwamba ameandikiwa nyimbo. Sijawahi kuposti hicho kitu. Yaani watu wote wanajua. Sijui hiyo status umeona lini.
Ah, imeonekana.
Mimi sijawahi kumwambia mtu ameandikiwa nyimbo. Mimi na ushahidi gani mpaka nimwambie mtu ameandikiwa nyimbo? Mimi sina ushahidi wowote ndugu yangu. Na sijawahi kumwambia mtu ameandikiwa nyimbo.
Okay.
Eh.
Sawa. Na pia tukiangalia pia kwa nafasi nyingine ulidai kwamba Bembe to the World imesalitiwa. Imesalitiwaje na ingalikuwa ambaye anasema kwamba yeye ni Bembe to the World saizi anaipambania huko alipo?
Uliona interview?
Mimi sijaona, lakini juhudi zake zinaonekana na mashabiki yake pia wanasema hivyo.
Ndio swali, uliona interview? Yaani kama uliona interview, utakuwa umeelewa status yangu. Nafikiri wote ambao waliona interview walielewa status yangu.
Sasa na unahisi kwa nini alifanya vile?
Alifanyaje kwani? Alifanyaje kwani? Yaani issue iko hivi.
Ndio.
Uliona interview, si ndio?
Ah, interview.
Kama hujaona interview, huwezi kuelewa chochote. Na haina hata haja ya kuliongelea kwa sababu hata interview hujaona, siwezi kuelezea chochote.
Interview imeonekana.
Ina nani?
Sawa, imeonekana sawa, na kila kitu ambacho tunachokizungumzia hapa kipo wazi.
Okay.
Sawa. Sasa wewe pia uliposti kwamba Bembe to the World imesalitiwa.
Yeah, niliposti.
Sawa. Na ndio maana nimekuuliza unahisi kitu gani na ni kwa nini yeye aliamua kusema vile? Yawezekana kuna sababu.
Bembe to the world ni maana yake nini?
Mimi sijui, yawezekana
Si mna lugha humo. Si mna Kibembe humo, si ndio? Si maana kwa lugha kwa iende kwa dunia, si ndio? Lugha ya Kibembe iende kwa wapi?
Dunia.
Kwa dunia. Si ndio maana Bembe to the world? Ismatemu ni lugha gani?
Kiingereza.
Imeisha hii. Si usaliti tayari huo. Unaipelekaje Kibembe kwa Kiingereza? Ah, international Kibembe unakipelekaje umeimba Kiingereza? Unataka kutuambia kwamba tuamini nini yani? Kama ufuatilia interview utakuwa umenielewa.
Ah.
Kwenye interview kule kumezungumzia watu wasio wakimbizi kule. Sasa mbembe wa hapa hapa mkimbizi kaenda kwenye interview kule Wasafi kataa yeye sio mkimbizi. Sasa unataka kuniambia ni kweli sina haki ya kuposti tumesalitiwa?
Kwa hiyo na wewe ni mmoja kati ya wasalitiwa ambao wamesalitiwa kwenye kabila letu hili kabila la Wabembe.
Mimi si mbembe jamani. Mimi ni mbembe mkimbizi.
Ndio.
Na tumesalitiwa. Kwa sababu kama tumemchagua mtu asimame kuitetea Bembe to the world, aipeleke viral mbali. Kwanza kaanza kuimbia Kiingereza. Kaenda Wasafi kakataa. Yesu mkimbizi, na hata akiingia Kongo kule hakubaliki. Kiasi kwamba kule Wakongomani wanamkana, wanambagua. Sasa amekataa nchi tayari hapo.
Au ndio ile unasikia kwamba umeishi Tanzania zaidi ya miaka 10, wewe tayari ni Mtanzania?
Wote sisi tumeishi miaka 20 na zaidi. Lakini bado ni wakimbizi. Kwani wakimbizi Tanzania imetupatia nani vibali vya kuishi vya kuwa Tanzania? Tumeshapewa vitambulisho.
Hapana.
Haya, anataka kuja na huo mfumo Magufuli ukaishia. Sio, unaelewa?
Ndio.
Kwa sisi ni wakimbizi.
Wakimbizi.
Sisi president wetu yuko pale makazi pale. Ndio rais wetu pale. Anatupangia cha kufanya, tufanye hichi, tufanye hichi, tufanye hichi. Kwa hiyo ukienda kutuambia kwenye media kwamba wewe sio mkimbizi, tayari ushasaliti Bembe to the world yenyewe ya kwako ambao ndo unaiendesha.
Kwa hiyo mpaka hapo mwanangu, kama uliona interview utakuwa umeelewa nini maana ya kuposti hivyo status yangu nini hivyo. Alafu huwaga vitu vingi naposti kwa sababu ya joke. Napenda sana kuchekesha watu, napenda sana kusanua watu matukio hivyo, napenda sana kutania na watu, napenda sana ukiangalia hata status zangu mimi huwaga na posti ukiona nimeandika kitu basi ujue nimeandika kwa huku nikiwa na furaha, yani nacheka, ninafurahia, nataka mashabiki pia tuchangie furaha hivyo.
Okay. Okay.
Yeah.
Ya, kwa namna moja au nyingine tuseme kwamba E'BEMBE to the World imekufa.
Ipo wapi ndugu yangu? Sasa nani ambaye alikuwa nayo begani? Alikuwa nayo begani nani?
Hata na wewe ni moja kati ambao wanaimba Kibembe, unashirikigi kwenye nyimbo za Kibembe na waga unaziimba pia. Na wewe ni moja kati ya watu ambao wanabeba lugha.
Kulisikia kwenye media nimeikana.
Haujaikana?
Hujasikia watu wameikana? Ambao wanakuambia ni wa hapa hapa. Hujasikia wamekana hapa hapa? Wakifika store wanaposti, nipo store napokea chakula, ila kufika kule si wamekana.
Wamekana.
Kwa hiyo ndugu yangu ni kwamba tusiongelee sana hizo issue, ni issue ambazo zinaeleweka. Mwenye akili atakuwa anaelewa nini maana ya hizi interview. Atakuwa anaelewa wapi ambako akili imeishia, wapi ambako akili imeanzia. Sijui unaelewa.
Ndio.
Kwa cha kufanya ni kwamba tuendelee kupambana. E'BEMBE to the world hamna.
Okay.
Hakuna.
Kwa hapo tutangaze lugha za wenyewe.
Ije hapa ikae tu hapa hapa kambini tuitulie hapa.
Au nikisema iende wabadilishe mfumo.
Iende wapi? Sasa si mfumo umebadilika, ndio maana ngoma imeenda huko.
Imeenda.
Ingeenda wapi Ebembe? Ngoma ngapi zimetoka za Ebembe hapa hazijafikaga huko?
Okay.
Kuna msanii alitoka hapa akaenda akatoboa kule DRC, yani kule Dar es Salaam, aweza akatoboa Tanzania bila kuimba Bongo Flava. Hebu nitajie msanii ambaye toka kambini akatoboa bila kuimba Bongo Flava.
Hayupo. Hayupo.
Founder alitoboa na nini?
Bongo Flava.
Godfrey.
Bongo Flava.
Huyo alienda BSS dada yetu.
Ni yeye mfumo.
Bongo mfumo, sijui kuna nani mwingine hapa.
Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo kikubwa ni kwamba nitaeleweka tu.
Okay.
Yaani mimi ninachokiongea kitaeleweka tu lazima. Wakubali wakatae. Ambaye ana nguvu ya kupromote Ebembe to the world aende pale Wasafi tumuone kama ana nguvu akajitaje kwamba ni Mbembe.
Okay.
Yeah.
Sawa, na ningetamani kujua kitu kimoja kuhusu Stasha. Ni msanii wako ambaye yupo kwa muda huu, lakini alifanya ngoma na Vibration na ngoma hiyo ilifanya vizuri, na kwa mfumo jinsi ambavyo inavyosemekana Baba Levo alimuita, lakini Stasha hajaenda. Hii inakaaje ukiwa kama msimamizi wake?
Baba Levo hajamuita, isipokuwa tu Baba Levo aliposti, alipenda kile kipaji na akataka kupata mawasiliano yake. Tuliyaweka pale kwenye comment kwa sababu ndio kitu ambacho alikitaka tumtagi pale, tukatagi. Tumtagi pale, basi hakuna kitu ambacho kiliendelea tena. Yaani yeye hakuendelea tena kumtafuta. Inawezekana labda aliingia kwenye mishemishe zake, aliingia kwenye harakati zake Baba Levo. Unajua ana harakati nyingi. Kuna makampuni anasimamia, kuna vitu pia Diamond akienda kwenye show yupo naye hivyo. Kwa inawezekana labda aliingia kwenye mambo mengi, that's why hajaendelea tena kuliwekea maanani swala lake la kumtafuta Stash. Ila God bless, Mungu atabless tu.
Okay.
Yeah.
Sawa, na upande wa Stasha mwenyewe, labda kuna kazi hivi karibuni ambazo ana plani kuziachia au kuna kazi yoyote ile ambayo umeplani kuachia mkiwa nyote?
Stasha kasha rekodi project na mimi nataka sitaki aachie audio tu bila video mkononi. Kwa mimi nataka ashoot video, nimekuja hivi rasmi kwa sababu yake pia. Yupo mbioni kushoot video na ndani ya wiki hii, nafikiri wiki hii kifeli kulingana na harakati zangu za kuachia kazi, wiki kesho anaingia location kushoot. Sio Stasha tu, hadi Joyless ni moja kati ya msanii wangu pia, na yeye pia yuko mbioni kuingia studio tena kurekodi ngoma yake. Kwa hao wote kila mtu ana bosi wake.
Okay.
Yeah.
Sawa, na labda tutarajie kitu gani hivi karibuni kutoka kwako? Maana nyimbo bado tumemisi kupata kitu kutoka kwako kikubwa kingine ambacho hivi karibuni tunatamani kuisikia. Ni lini unaachia mziki ambao ni mpya na utakuwa ni wa kizazi sana ambao utapendwa na kila mtu?
Nishatangaza tayari kwamba Jumamosi mimi naachia project ya wiki hii, yani kesho kutwa hapa na release project mpya ambayo inaenda kwa jina la Elinga Tele.
Ndio. Okay. Huh? Mle mle.
Sisi ndo hapa hapa. Sisi ndo hapa hapa. Tunadili hapa hapa Elinga Tele. Ndio project ambayo naachia Jumamosi.
Elinga tena. Okay.
Kwa watu wakae tayari kesho, kuanzia kesho saa 2 tutakuwa tuna release new challenge pale TikTok, ambao watu watakuwa wanaifanyia challenge nini hiyo ngoma fresh.
Okay. Sawa.
Yeah.
Okay, basi mimi ningetamani utoe neno moja kwa mashabiki wa EPA ambao wanakutazama muda huu.
Nawapenda sana EPA. EPA TV ni TV ya familia. Ni TV yetu bana, tuendelee kufuatilia. EPA TV ni TV ya nyumbani. Lakini pia mashabiki zangu, kaeni tuned kwenye social network zangu zote.
Okay.
Yeah.
Sawa, bwana, mimi nadhani sina mengi sana ya kuzungumza. Nadhani kila kitu ambacho Tumekizungumzia hapa, nadhani umekielewa, na huyo ndo Deckreal ambaye tumepiga naye mastori hapa. Na pia kama unavyosikia, Jumamosi kuna kazi mpya ambayo inaachiwa, kwa hiyo kaeni tayari. Mimi ni M kwenye mikrofoni na nyuma ya kamera ni G.